Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Guys, kwanza kabla tujaanza video yetu, nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijuaga kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo akaunti. Please and please guys, usiondoke bila kusubscribe ya account. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, jiunge na sisi ili upate habari zote unazotaka. E bwana, tunataka tuanze video yetu leo bwana. Nawaambia ukweli, TikTok kumewaka moto. Vijana wa Gen Z yani wanakwambia wamekiwasha, wanasema bwana wanakuja kivingine, yani time hii tena wanadai kwamba lazima kitaeleweka, wakubali wasikubali, lazima tukieleweshe. Ni maneno mengi sana guys, utasikiliza hiyo video. Bado tukishamaliza video tutazidi kujadiliana ni kipi kizuri na kipi sio kizuri, vijana tupanga. Twende tuangalie video yetu guys.
Ulioko nani? Uchafu ulioko Tanzania sasa hivi. Sikilizeni, hata soka letu lenyewe linadidimizwa kwa sababu ya siasa. Hatuna soka bora, at least hivi tunajitahidi, lakini tungekuwa na viongozi wazuri, mpira wa Tanzania ungekuwa zaidi hapa tulio kwa sasa hivi. Sababu tuna siasa mbovu, tuna viongozi wapumbavu, tuna viongozi wabovu. Tuna viongozi wabovu, wabovu. Sisi wengine tumenyamaza tuongelee habari za soka, unafikiri kwamba sisi hatupendi mpira? Tunapenda mpira kinoma. Sisi tunapenda mpira kinoma, lakini nikwambie ukweli, hata kadi ya chama, hata kadi ya Yanga yenyewe nimetupa kando. Jezi zote nimeziweka kando. Na suni siku nikiamka vizuri nazichoma zote. Kwa sababu support wanahitaji kutoka kwetu. Wewe unatumia nguvu kubwa, unatumia nguvu kubwa kupambana, unampiga mtu, unataka kumpiga Mangungu, utasema yeye ndo alikuwa anacheza mpira. Stupid. Pambania nchi, acha uzezeta wewe. Tupambanie nchi, tuache uzezeta. Watu wa Yanga sijui na Simba. Hao watu mkiwaziria, mkiwasusia kwa sasa hivi, tutapata nchi ambayo iko vizuri na tutatengeneza timu zetu vizuri. Kwa unafikiri Tanzania hamna vipaji? Tanzania hamna academy hata ambazo zinaeleweka sasa hivi. Hata mpira wenyewe watu wanaenda wanachaguana kichawa chawa. Ndio maana hata tupata vipaji, hatupati hata vipaji ambavyo ni cream safi. Watu wanapelekana kipumbavu pumbavu. Mtu anaenda kwenye trial, anafanyiwa trial kwa sababu mtoto fulani ameonekana tu, ndo anabebwa huyo, lakini watu wenye vipaji hawapo kwa sababu kuna uchawi, kwa sababu kuna siasa ya kipumbavu. Baada tupambanie nchi, tutetee nchi yetu. Vitu vinaibiwa, rasilimali, hatuna viongozi ambao wana maadili mazuri. Mna kazi ya kupigana, mna soka litakuwa, tutabaki Ulaya, watabakia Ulaya tu. Tutabakia kama matondogoso, ma stupid, bumunda, mapuuzi.
Mi bwana, mi sometime nakwepa sana kuzungumzia soka Tanzania kwa sababu ni kitu ambacho of course ndio kazi yangu kusema kweli. Ni kitu ambacho mitazamo yangu kuhusu soka Tanzania iko vingine sana. Mimi nimecheza mpira Tanzania, nimecheza misimu ya kutosha tu ligi kuu ya Tanzania na nimecheza timu ya taifa ya Tanzania. Na mimi niseme kitu kimoja tu, sipendi najua hapa tu kwenye siasa, lakini mimi ni official FIFA agent na license iliyotolewa na shirikisho la soka la Sweden mwaka 2020. Mimi ni football agent. Nilivyostaafu mambo ya kucheza mpira, sikutaka kusoma mpira kwa kocha, lakini mimi nina license ya uwakala wa wachezaji. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine ana interest ya wachezaji, inbox me, that's my business. Nimeshauri vitu vingi na interview nyingi nimefanya na Azam TV. Watanzania sio washabiki wa mpira. Watanzania ni washabiki wa Simba na Yanga. Period. Mimi sishabiki hizo timu. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu structure ya mpira wetu ilivyo ni tofauti na mpira wa Ulaya. Ndio maana wachezaji wengi wa Tanzania hawawezi kucheza mpira Ulaya. Kwa sababu unapotaka kupata mafanikio katika jambo lolote, inabidi uinvest katika young players. Yaani jambo lolote unavyotaka, chochote unachotaka, ng'ombe ananepi mnadani.
Of course.
Unapotaka kuwekeza katika soka, unatakiwa uwekeze katika youth football. Mimi ni rafiki wa karibu sana wa Alfred Kidao aliyekuwa katibu mkuu wa TFF, shirikisho la soka la Tanzania. Tumecheza wote mpira, ni brother yangu, tumecheza timu moja Simba Sports, na ni watu wa karibu sana. Nikiwa Tanzania niko naye karibu sana. Kidao ni mtu wa karibu, nimemshauri vitu vingi, nimemwonyesha vitu vingi, nimempa structure nyingi, lakini ukweli ni kwamba wanaoongoza mpira Tanzania hawana malengo ya kuleta kama kwenye siasa, kitu kile kile, ni watu wale wale.
Magufuli.
Yaani huwezi ukawa unategemea wachezaji mpira wawe wakubwa, lakini Unashindwa kuwekeza katika youth football. Hata kama ukiwa na, tuseme leo hii Nurvazi, mimi nikifungua football academy Tanzania, nikatoa facilities zote kwa hiyo football academy, bado nitafeli. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna competition, hakuna academy kama hizo nyingine. Mchezaji ana develop sio kwa kufanya mazoezi, mchezaji ana develop kwa kucheza pia mechi nyingi. Game fitness ni muhimu sana kwa mchezaji.
Of course.
Kwa hiyo hakuna ligi. Kwa hiyo mimi nitakuwa na academy yangu nzuri, wachezaji wanacheza pale, lakini watakuwa wanashindana nani? Kwa sababu kushindana ndio kunapokupa wewe uwezo wa kuperform vizuri baadaye. Yaani lazima, kwa hiyo hamna vijana wanaoshindana, hakuna ligi ya vijana. Watu wanashangilia mpira, watu washafika Simba na Yanga. Mimi nimecheza mpira wa mtaani Uswahilini, ndio nimekuja nimefika hapo. Yaani hoi, leo hii hakuna mtu anacheza mpira kufika katika national team au mpira wa kulipwa bila kuwekeza katika soka la vijana. Kwa hiyo hata mimi pia nakosa nguvu kwenda kuwekeza katika vijana, kuleta vijana kuja Ulaya, kwa sababu hakuna vijana walioandaliwa na siwezi kuleta wazee Ulaya.
Bro, mpaka Tanzania nani itairiwe kwanza moyo ndio utaweza kuleta nani hivi, bila hivyo ngumu.
Kwa hiyo uzembe upo katika sehemu nyingi, kwenye madini, kwenye kila kitu, na huko kwenye mpira ndio kuna wajinga wengi sana.
Bro, mpaka Duda, bro, Duda, ngoja nikwambie.
Naam.
Tanzania mpaka itoke, mpaka itairiwe govi la upumbavu. Si Tanzania tuna govi kwenye akili. Bro, mpaka govi litutoke. Govi la moyo litutoke bro. Kwa sababu nikwambie bro, kuna vipaji vingi sana. Mimi bro, hapa nilipo nikwambie, mimi hapa familia yangu ilikuwa inajua nitacheza mpira professional. Nakwambia ukweli. Mungu shahidi. Na watu wote ambao wamesoma na mimi wote walikuwa wanajua Nuru atacheza mpira professional. Familia yangu wanajua mimi nitacheza mpira. Lakini bro, kipaji kinaondoka kwa sababu hakuna, yani skill, foundation, kwa sababu mazingira tu yenyewe yanaua ndoto. Utafanyaje? Wewe unafahamu uko mahali uliko. Mtoto mdogo anachagua nini anataka. Anapelekwa kwenye tena anapelekwa, anakumbushwa leo ni kipindi cha nani cha mazoezi. Anapelekwa. Wewe mwenzangu unamtoka kula zako mchunga huko. Mboga chungu huko umetoka zako huko. Wazee, ngoja niwaambie kitu. Tutabakia tunaona kina nani wachezaji wa Ulaya, mtu anakula kuku mzima, unashangaa sema hey, anamaliza. No bro. People have power. Ndio maana ligi ya wenzetu iko speed. Ndio maana hata mkienda huko akina Samatta ameenda ulimi unataka kutoka. Watu wako speed. Watu wako speed, mpira uko kitabuni. Hatuwezi shindana na hao watu, watafanyaje? Vipaji vipo, lakini sisi kwetu tumeweka kwenye siasa sana. Kama alichoongea Duda hapa sasa hivi, tuna timu mbili tu. Yaani mashabiki. Ni mashabiki. Sio kana kwamba eti hata wanapenda, ni ushabiki maandazi. Tuanze foundation, tuanze kwanza kuchimbua mizizi, kuondoa matatizo kwanza. Sababu hata kujenga viwanja vyenyewe inaenda kwenye siasa huko huko. Vipaji vingi vinakufa. Ndoto za vijana wengi zinakufa. Kuna dada mmoja alinipigia simu juzi kati, Duda. Unasikia Duda? Alinipigia simu kwenye Instagram. Akaniambia bro, mimi nina mdogo wangu amefanya trial Azam. Amefanya trial hata saa nyingine akaomba wampe zile video, amechezaga hizi mechi za kirafiki rafiki. Yuko vizuri. Is very talented. Unanielewa? And talent yake iko vizuri. Lakini nikwambie ameomba video, amepata mdhamini, hata wamuone watu, watume video aone akiwa anacheza, wanakataa kumpata zile video watu wa Azam. Lakini anakuja mtoto wa mjomba fulani, anapewa tu kidogo tu, anaingizwa mpaka kwenye mpira. Siasa. Sisi wa Tanzania, Jesus, sisi wa Tanzania tunahitaji kutairiwa. Loveness. Watanzania tunahitaji kutairiwa mioyo wote, wa kike kwa wa kiume, tutairiwe mioyo kwanza, ijae nuru kwanza, mioyo ifunguliwe na nuru kwanza, ile kweli iingie kwanza, ili tujue kabisa kwamba ni nini tunatakiwa kuwa nacho, kwa sababu hii sio hali ya kawaida. Na isitoshe mnakuta ni hizi nyama mnazolishwa hizi kafara, ndio maana mnajisahau, mnapata moto kidogo afu baadaye mnarudi kwenye uzezeta. Sio bure, mimi nakwambieni, this is not normal. This is not normal. Kama tutakuwa kila siku tunawaamsha na bado tunarudi kwenye uzezeta, tunapiga hatua 10 mbele 20 nyuma, we are still there. Hata tukisema katiba ibadilishwe, nisikilize, na tukisema katiba ibadilishwe, kama uzezeta hujatoka, yo, CCM watatutawala lifetime, watatutawala lifetime, watatutawala. Mimi nawaambieni, lazima tuwe serious, lazima tutiane hasira.
Maisha tunayoishi wa Tanzania sio ya kwetu. Hayo sio ya kwetu, ni maisha ya watu wengine tofauti. Shida ni kwamba huko Dar es Salaam unasikia? Unasikia kama katoto kanalia maskini kamefinywa kwa maisha magumu. Unasikia? Unakutana na mtoto wa mtu anakunywa energy day and night. Huyo mtoto atakuwaje? Eh? Sio maisha yetu. Sio maisha yetu, sio maisha yetu, sio maisha yetu. Shida ni kwamba iko hivi. Mtu anaishi Dar es Salaam, akishafika Dar es Salaam anajua maisha ya mikoa yote ndio yako hivyo. Ameshapata nani, ameshapata tu upenyo wa kufika Dar es Salaam, anajua Dar es Salaam ndo Tanzania nzima. Ndio shida ndio inaanziaga hapo. Wazee tuamkeni. Mabinti tuamkeni. Maisha haya ni magumu sana. Gold inauzwa mnabakia kumpiga mangungu. Eh? Watu wanatekwa mnabakia kumpiga mangungu. Acheni ujinga. Wadada tumewapeni mbinu. Hawa polisi mnawamudu. Wekeni nyonyo sumu.
Kaka Nuruvazi, lakini ni nini? Ongea ongea serious. Hili ni jambo serious, usiongee
Lakini ona
Oi, mimi sikiliza.
kiutani.
Sikiliza, ngoja nikwambie kimoja.
Kanuruvazi,
Watu wanaingia vitani hata wakiwa wanacheka pia.
Wewe unaleta utani, tatizo.
Hakuna, sikiliza, yani mimi ndo naongea.
Tatizo unaleta utani wakati ni jambo serious.
hiyo option hauoni kama itakuwa ina madhara pia kwetu?
No, nisikilize, no, sikiliza, nisikiliza. Mimi ndo nimekuja na nani leo hii na ndo nakwambieni hivyo. Na kila siku nitakuja na gia tofauti.
Lakini
Hivi ndivyo jinsi ilivyo. Sio, mimi siongee utani.
Kanuruvazi, umesikia?
Siongee utani, siongee utani kitu ninachowaambieni.
Kaka Nuruvazi,
Watanzania tusipobadilika. Watanzania tusipobadilika, kwa sababu nyinyi mnajifanya mko serious, hamtaki kucheka wala nini, lakini hamfanyi kitu chochote. Tutawaambia hata tukiwa hata tunatabasamu pia, ili mjue kwamba tuna njia nyingi za kuambia. Umeniita, karibu.
lakini hiyo ya kuweka poison kwenye manyonyo very risky. Itakuwa ina effect hata kwa sisi wenyewe.
Acha mtu lilingine kwenye nyonyo hapo life tu.
Sasa tutakufa naye kwa sababu yani tutapata effect both, yani both of us, yani mimi na yeye.
Abe.
Kwa hiyo
Haki ya Mungu. Nyie wadada nyie mna njia nyingi sana. Angalia DJ amekuja zake amepiga zake mziki hapo.
Unasikia Loveness?
Ajali lolote.
Loveness,
abe
DJ mute basi ndugu yangu.
kuna sumu ambayo mpaka.
Sasa ufe nini? Mute ni huyo.
abe abe.
Loveness, hatujaamua. Nisikilizeni, hatujaamua. Loveness, nawaambieni nyie watu wote, hatujaamua. Kama polisi wanatuua, ilipaswa na sisi pia tuwe na strategy.
Njia za wanawake zilikuwepo nyingi. Kwa mfano kuna njia moja hivi tulijifunza kule kutokea kuna nchi ya wenzetu, nadhani Sudan if it's not Sri Lanka. Wanawake inabidi tujitoe sana, yani tujitoe sana. Kuna nchi hizo mbili wanawake walikuwa kipaumbele sana kwenye kukomboa nchi.
Yes.
Njia ya kwanza ni sisi wenyewe, kwa mfano wanawake kuwafanya wanajeshi au mapolisi kuwa marafiki zetu. Hasa hasa mapolisi wanaoshinda barabarani wako na njaa kali, unaweza ukamfuata ukampelekea maua, ukampelekea maji, ukamnunulia msosi sometimes moja, yaani unakuwa unamvuta in that way mpaka anakuwa anakuelewa. Tukifanya wanawake kama 20 hicho kitu tumepiga hatua, umeona hiyo
Haya mapolisi ya Loveness, haya mapolisi yana njaa ya ngono sana. Tulikopo live na Cherry leo. Tuliko hayajaligi haya.
tutajitahidi, tutaenda nao hivyo hivyo, lakini kikubwa
Tulikopo live na Cherry leo alikuwa anawaambieni ameenda polisi anamwambia nina virusi lakini alijali. Haya tu haya majitu nyinyi wadada ni basi tu.
wale hawaogopi.
Ni basi tu.
Ya, kwa hiyo njia ni nyingi za wadada kwenda front.
Yaani
Yaani sisi njia ni nyingi sana za kujitahidi yani kuingia front. Ni sisi wenyewe tu hatujapata umoja. Wanawake ndio maana nilisema wanawake hapa TikTok. Inabidi tukubali kwamba tunatakiwa tuwe wamoja, tukubali kuona taka group ketu, tukubali kufahamiana ili tuweze kufanya jambo letu. Yaani tuachane na mambo mengine ya umbea umbea, sasa hivi inabidi tu focus, tufahamiane, tufanye jambo.
Loveness, ngoja niwape kisa hichi hapa afu ninyamaze. Afu nani muendelee kunifollow. Kwa nini mwanamke ana nguvu kubwa? Dada zangu, ngoja niwaambieni kitu hichi hapa. Kwa wale ambao wanasoma Bible, isiwe shida sana ila ni isikilize kama story, lakini ipo kwenye Bible. Wana wa Israeli wakati wanapita kwenye miji fulani kwa ajili ya kukonka, walipita mji fulani. Sasa watu wa mji ule, mfalme wa nchi ile alivyogundua Israeli wanapita pale na ni ngumu wao kuwazuia, ni ngumu kumpiga Israeli.
Maana kila mahali walikuwa wakipita lazima wakonke. Kwa hiyo walichokifanya yule mfalme wa ile nchi kugundua kwamba Israeli anakuja na hawezi kumzuia, aliandaa mabinti warembo. Sijui unanielewa? Aliwaandaa mabinti warembo. Ngoja niwaambieni kitu leo ambacho inawezekana hujawahi kusikia hichi kitu. Yule mfalme, naongelea habari ya Bible history, sijui unanielewa, na iliwork. Sijui unanisikia? Aliandaa mabinti warembo ambao watawapokea wanaume wa Israeli. You understand? Me, I love the Bible. Aliwaandaa mabinti warembo ambao watakaowapokea, kwa sababu hakuna namna ambayo unaweza kumzuia Mungu. Hakuna namna ambayo unaweza kumzuia Israeli asikupige. Sio, unanielewa? Hicho kifanya ni hivi. Amewaandaa mabinti warembo waweze kuwapokea, kwa sababu ni ngumu sana kwa nani? Kwa defeat Israel. Na kweli Israeli waliingia kwenye mtego wa mabinti warembo. Waliingia mtego, waliingia mtego. Hawakushindwa moja kwa moja, lakini walidhurika. Sio, unanielewa? Kwa wale ambao wamesoma hilo nani? We Prisi, we tulia. Kwa sababu wewe umekaba kama Bumunda Tondogoso, we tulia tukupe nani, tukufundishe kitu. Kwa sababu kuna njia fulani ambazo tukizipita tutashinda hata liweje. Mabinti wakitumia tekniki, mabinti, wanaume wengi wanalala huko mzee. Kwani Samuel alifanyaje? Kwani Samson alifanyaje? Kwani Samson alifanyaje? Tena mapolisi yetu ambayo yanalewa kila wakati. Hawa watu wanatuua na wenyewe lazima tuyaue. Mabinti mnaweza mkawaua au mapolisi tena bila hata kufahamika. Eti Biblia inakuchelewesha na tunaishi kwenye Biblia huko huko. Acha wewe. Sikiliza, kwani Samuel alifanyaje? Aliitwa tu, alilegezewa sauti tu, akaitwa Sami Sami, akaitwa kwenye paja. Kwisha. Alibadilishwa sauti tu. Inawezekana na imagine aliitwa Sami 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 Sami, baada ya Samsoni Sami kwenye paja kanyolewa nywele. Sio, unaelewa? Hivyo inawezekana alilegezewa sauti tu. Kwa hiyo mabinti sikilizeni, hawa polisi tuko nao. Hawa polisi ambao wanatuua. Mabinti wakiamua kujiwekeza wanawafundisha adabu. Kwa dada zetu. Head Nuruva's night made. I'm telling you, you sister, you got power. Mwanamke, sikiliza, yani wanawake tunaishi na nyie, lakini tuambieni ukweli, hata wanaume pia tunawaogopa. Kwa sababu nyie mkiamua jambo lenu, mwanaume hamna mwanaume ambaye anaweza akasogea. Mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia unadhani kwa nini Gaddafi alikuwa analindwa na mabinti tu? Anatambua nguvu ya wanawake. Ni kweli hamna mahali pameandikwa piganeni kikike, wote piganeni kiume, lakini mwanamke mzee akiamua kitu, mwanamke anafanikiwa. Na ndio maana nakumbuka, ndio maana mwanamke alipigwa vita sana na nyoka. Me, I respect women. Me, I respect women. Mwanamke akiamua. Ndio maana mimi namshangaa Samia kwa nini hana huruma. Akiamua kuwa katili anakuwa katili kweli, kama hichi kitu, kama huyu nani, huyu mwenda wazimu Samia. Wanawake wanaweza wakaorganize, wakajiorganize, wakatengeneza jeshi na wakapiga mtu. Chezea mwanamke wewe. Mwanamke yani mwanamke ana nguvu. Mwanamke ana nguvu. Sasa semea dada zetu ambao wanadanga usiku na mchana Dar es Salaam. Mi today mimi niko na nyie tu. Tafadhalini. Hao mapolisi wametuua, wameua ndugu zetu, wamewafanya ndivyo sivyo. Afu kibaya zaidi, hao mapolisi pia wamewaingilia kinyume na maumbile hata wanaume zenu. O, imagine polisi anakuja anamwingilia mwanaume mwenzake kinyume na maumbile, amemvutia bangi. Huyu polisi ambao unamtetea wewe, unatetea ambaye analipwa 300,000 tu. Afu sio Tanzania tumekaa kimya. Ndugu zetu wanafanyiwa vitu vya ajabu. Nimetumia video za ajabu na usalama na usalama mmoja wa taifa. Nakwambieni nchi kuna watu wanateseka hujapata kuelewa. Mimi nakwambia wako wanajeshi ambao wamefanikiwa kutuamini. Wako watu wa TIS ambao wamefanikiwa kutuamini, baadhi ya wanaharakati. Wanatuambia mambo ambayo yanaendelea. Ni kwa sababu wako kwenye engo fulani ambayo na wenyewe wakitoka tu wanakufa. Ila kuna wanajeshi wengi pia ambao pia wameuliwa na Samia. Kuna polisi ambao wengi pia wameuliwa na Samia.
Mambo mengi sana yamefichwa, yanafanyika mambo ya kishenzi sana ambayo yako nyuma ya carpet. Kwa hiyo wanakuja wanatu brainwash huku tukikutana nao huku uraiani. Lakini ukweli ni kwamba kama mambo yangefunuliwa, hawa polisi asingeachwa hata mmoja. Mimi ndo maana mpaka leo na kesho sintahitaji mtoto wangu kama anataka kuwa polisi mwanangu awe polisi nje ya Tanzania na sio Afrika. Kwa sababu ni upumbavu. Afrika upumbavu. Mapolisi ambao unayatetea ndio yanakuja kukuua. Hebu tutumie hizo video Nuru. Nikutumie hizo video afu nihatarishe maisha ya nani? Ya nani? Ya jamaa ya ndugu zangu hao. Mimi sio mweu kiasi hicho. Kwa hiyo mabinti, kama tulivyokubaliana, tumeona nguvu zenu kubwa za kupaza sauti, na mimi ndugu yenu Nuruvazi ninathamini sana juhudi zenu. Tunajua kuna muda fulani mnakuwa na emotion, mnashindwa kujicontrol, but tunatambua nguvu yenu ilivyo kubwa. Trust me, nguvu yenu tunaithamini sana. Nyie ni watu ambao mna nguvu mkiamua jambo. Na by the way, mmekuwa kipaumbele kuliko hata sisi wanaume kupaza sauti kwa ajili ya Tanzania. Hivi mmemwona yule mwanamke ambaye amesimama leo Arusha kule, kitu anachoongea? Kuna mwanaume ambaye anaweza ongea vile kitu, wanaume wenzangu wengi sasa hivi wametulia kimya. Mmeona yule mwanamke kitu alichokiongea pale Arusha? Anasema kwa nini wanakuja na bunduki ya wa polisi? Kwanza ndo wao walisababisha watu wengi wamekufa nani, wameua watu wengi. Hamjaangalia hiyo interview? Wangapi wameangalia hiyo nani? Arusha kitu ambacho kimetokea leo. Hamjaangalia hiyo video? Ni mama huyo anaongea. Wala hata sio mzee, ni mama. Anasema nyinyi ndio mmesababisha mpaka kuna watu wamekufa. Kwa hiyo wanawake, mimi I respect you. Mnafanya kazi kubwa sana. Ndio maana wakati Mungu anasema kwamba kwape wanawake waombolezaji, kwa sababu kilio cha mwanamke kinasikika kwa haraka. Kama unabisha wewe lia mwanaume na lisau lako hii, afu lia na mwanamke uone nani ambaye atakayesikiwa haraka. Anasikiwa mwanamke kwa sababu kuna kitu ndani yake. Muogope mtu ambaye kiumbe ambaye Mungu amesema ishi naye kwa akili. Ogopa sana hichi kiumbe ambaye Mungu amesema ishi naye kwa akili. Alafu at the same time anasema mwanamke atamlinda mwanamume. Hebu niambie, kiumbe ambacho ni dhaifu, alafu Mungu anasema atamlinda mwanaume. Sasa jiulize. Shida ni kwamba mnashindwa hata kucalculate tu, mnashindwa hata ku reason. Yaani kiumbe dhaifu, alafu anasema atamlinda mume wake. Sasa dhaifu anaweza kulinda kitu strong. Kuna kitu kimejificha hapo. Kwa hiyo lazima saa nyingine uwe na mathematics ambayo ni kubwa sana kuweza kuelewa baadhi ya mambo. Mwanamke anaweza akakupiga hata na nyonyo tu ukafa. Dadeki. Mimi nawaogopa wallahi.
Ah, asante Kanuvas. Jamani, naomba tuwafollow au mahost hapo juu haraka haraka. Ikifika saa 5 nataka kushusha live. Maana love utatufungulia live, tutakuja huko hata tutakufollow ukiwa juu. Waga naona wanafollow sana mahost wakiwa wanafungua live. DJD karibu. No, Patrice Lumumba karibu.
Okay, kwa hiyo naomba niongee kidogo.
Sawa. Ausikiki sijui One Love.
Unajua sisikiki
Kwa hivyo unasikika, endelea.
bado, sisikiki.
Unasikika?
Okay, ngoja niongee kitu. Wanawake tuna nguvu kama Nurvazi anavyosema. Alafu ujue sasa hivi hali iliyopo Loveness, ulivyokuwa unasema habari ya kupelekeana sijui chakula sijui zawadi za maua. Tanzania hatuna mapenzi hayo ya maua maua, ndugu yangu. Alafu wale kuna muda wanajifanyaga wababe wababe, yaani wale tunakula nao sahani moja, yaani tunajigeuza makahaba. Yaani hapo ndo wale tunawaweza wanajeshi na askari polisi, jamani, wale watu yaani wanapenda chini kuliko kula. Yaani yupo lazima umnyime chakula, ila vitu vya ajabu hivyo havipati. Kwa hiyo yani tunaweza na tuna nguvu kubwa. Hiyo sumu, kuhusu sumu ukasema inaweza ikakuathiri hata wewe. Kuna sumu ambayo ukishika huwezi ukafa, na hata ukipaka kwenye manyonyo haiwezi ikakuathiri, ila ni mpaka pale unapokula ndo inaenda kuharibu haribu huko utumbo, inaenda kukuvunja vunja taratibu. Sumu zipo za aina nyingi sana. Sumu sio aina moja, zipo za aina nyingi.
Yaani pale pale kwenye mahaba ndo unatakiwa umtegeshe. Na hutakiwi kusubiria mpaka mfike kwenye hatua ambazo tena ni mbovu. Yaani unatakiwa uanze naye mwanzo. Yaani mpaka anakuja kufikia hizo hatua, we kazi yako ishaisha. Tunaweza jamani. Yaani kwa namna tofauti. Hata kama ni hiyo wakati wa kula, labda ndo tayari mko wote unajua kabisa leo kila mtu anaweza akala kivyake. Kila mtu anakula peke yake, sio lazima wote mle sahani moja. Hivyo unaweza ukafanya hiyo kazi yako. Jamani, tuna njia nyingi sana. Yule mdada wa Arusha alifanyeje? Yule mama ameuziwa kidogo akategeshea wapo kwenye mambo yao, akakata mjamaa wote akamtoa. Akamkata Abdalla. Sasa yani hivi vitu tunaweza jamani, sio masiala. Wanawake tuna roho ngumu sana. Mwanamke ni mtu ambaye ana roho ngumu sana na pia ana roho ya huruma sana. Yaani akiamua kuwa na moyo wa huruma atakuwa nao, na akiamua kuwa na roho ngumu anakuwa na roho ngumu. Alafu sisi sio sawa na wanaume. Mwanaume ana uwezo wa kumhurumia mwanamke kwa namna yoyote ile, ukijilizaliza pale, ukifanyeje, yani ana uwezo wa kurudisha moyo wake na akakuonea huruma. Lakini sisi wanawake, sisi kwa sisi tu hatuwezi kuoneana huruma. Yaani kama mimi nimeamua kummaliza Loveness, nikikutana naye hata niwe namfahamu vipi, nikiamua kumuondoa namuondoa. Ni tofauti, na ndio maana unaona saizi wanaouliwa sana ni wanaume, kwa sababu wanaume kwa wanaume pia hawaoneani huruma. Ila sisi wanawake, haijalishi ni mwanamke mwenzio, haijalishi ni mwanaume, kama tayari umeamua kuvaa moyo wa ujasiri, tayari una kitu ambacho kipo ndani yako, umesema yani ninachokifanya hiki kinamaanisha, huwezi ukamwonea mtu yoyote huruma, awe mwanamke awe mwanaume. Unafanya jambo lolote na linatiki. Na ndio maana asilimia kubwa ukifuatilia hata majambazi wale wanasema majambazi, yani majambazi makonkodi, asilimia kubwa ni wanawake. Yeye ndo anatuma magenge yake, kwa sababu ni watu ambao hawana huruma. Hata kama kuna kikundi unakuta wanaopewa hizo kazi ni wadada wazuri kama Nuruvazi alivyokuwa anasema, wanapelekwa kwenye makasino, wanapelekwa sehemu tofauti tofauti ili kwenda kuwavuta wale watu wafike eneo husika wa kwenda kumaliziwa. Kwa sababu anajua yani mbele ya mwanamke hakuna mwanaume anachomoa, hakuna. Yani hakuna. Inategemeana tu na wewe unaenda vipi. Unajilengeshaje kwake. Ukienda kilele mama kweli anaweza akakuchukulia poa, lakini ukiamua kwenda kwa namna ninayoijua mimi achomoi, yani hamna mtu anachomoa. Kwa hiyo wanawake tunataka tuwe majasiri, tujue ni kitu gani tunakifanya. Sijui nasikika jamani, maana mtandao wangu pia unasumbua.
Tunakusikia kabisa, lakini kuna comment naona anasema hiyo sumu iwe isiwe ya kuua hapo hapo ili ushahidi usiwe rahisi kupatikana.
Tunatakiwa tuvae ujasiri wa
Uende na kitu ambacho kinaweza kikamfanya yani akaondoka kabisa kwenye eneo la tukio ndo akaenda akafia mbele ya safari huko.
Haya, vyote vinawezekana, si inategemeana na sekta uliopo, si inategemeana mko wapi,
Kuna mtu kuna kamanda pale, kuna kamanda jeje tulikuwa kwenye live akatokea saa 12 akasema njia nyingine nzuri labda kama kwa sasa na hii tunaenda kwa walevi, kama mtu ni mlevi na huyo polisi wako uliokutana naye ni mlevi, unaweza ukachukua simenti ukamwekea kwenye kinywaji chake, hiyo inamuua taratibu ndani ya siku 2 tu, shwa mbele.
inategemeana mko wapi, kila kitu kinawezekana.
Ah, noma sana.
Yaani njia zipo nyingi, njia zipo nyingi, ni vile tunatakiwa tu kuelekezana, ila njia zipo nyingi sana, njia zipo nyingi sana. Si wanawake tuna roho ngumu, yaani mimi hilo nalijua, yaani tuna roho ngumu sana, japokuwa yaani mwanamke ana kila namna ya kuishi. Wanawake tuna namna nyingi sana za kuishi na watu, yaani mtu unaenda naye the way jinsi alivyo yeye, akikupeleka huku unaenda naye, akikupeleka huku unaenda naye, ila ukija ukiamua kukaa kwenye msimamo mmoja inakuwa ndo hapo changamoto inapoanzia. Hata kwenye familia zetu nadhani tunajulikana. Unaweza ukafanya mtu matukio, lakini siku mwanamke siku akija akikwambia sitaki, ujue amemaanisha kusema sitaki. Yaani amemaanisha kitu anachokiongea kwamba fulani amesema hataki na kweli hatotaka tena. Kwa hiyo tujitahidi katika hili, yaani hata kama tutaingia msituni, hata sisi wanawake pia tutakuwepo, tuna sehemu zetu huko makasino huko akina Baba Levo tutawafata, yaani kila sehemu tutaingia.
Kila sehemu. Tena hawa wanachua hawa wadada wanachua wanaojiuzauza na hivyo wanapendwa pendwa na wanajeshi sana. Yani wangekuwa jamani, yani natamani hata wanachua wangefunguka akili wale wadada, kwa sababu ndo watu wanapendwa sana na wanajeshi, wanachua. Jamani, mbona wanajeshi walikuwa wanaisha? Hawa askari polisi mbona walikuwa wanaisha haraka sana? Yaani tukibatika kuwaweza hawa watu na wenyewe waingie kwenye mfumo hawa wanachua hawa, tutakuwa tumewin sana. Yaani wanawake jamani, tuna nguvu kubwa. Ni wewe tu zewe jinsi unavyoenda kwa huyo mtu unaendaje. Hata kama hajakutongoza unajilengesha tu, anaingia line ili mradi ukafanye jambo lako. Si siku moja tu unafanya jambo lako. Sio lazima kusubiri mpaka akutongoze, anaweza akaweka ugumu. Wewe mwenyewe hapo unajua namna ya kujiweka, unajiwekaweka karibu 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 hapo, mwisho wa siku anaingia line, unafanya kazi yako. Haya, wiki moja kabla, mbili kabla amekufa. Amkomba ajisemea afia kifuani. Asifie kwenye nyonyo. Haki ya Mungu. Kwa hiyo tunaweza. Ngoja niishie hapo, endelea wengine.
Asante Anlap. Jamani.
Okay, guys, mmeona jinsi vijana wanavyopanga kweli. Hayo ndiyo maneno wanaoyapanga sasa hivi na ni maneno mazito sana guys. Tusipokuwa makini kweli tunaweza kwenda kubaya sana, lakini nachoshukuru, mmeona Iran sasa hivi ni siku 17 wapo kwenye maandamano na wanafanikiwa, wanapoelekea wanaweza wakaiparalyze ile serikali na ikaondoka. E bwana, ile akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi, tutaanza kutumia hiyo account guys. Kama ni mgeni hujawahi subscribe account au umekuja tu leo ni mgeni hapa kwenye account yetu, usiondoke bila kusubscribe guys. Nawashukuru sana sana, najua mnaweza mkanifikisha zaidi ya pale ile account kubwa iliyokuwepo, na nahitaji support yenu. See next video guys, bye bye guys.